Wangu ungekaribia ndani au?
Hapa natosha.
Shikamoo.
Ma, bakwe.
Karibu.
Asante.
Au basi ngoja nikuchukulie kiti.
Wewe njoo njoo njoo. Mimi bwana hapa sijaja kukaa bwana.
Ah.
Nilichokufuata wewe unakifahamu. Ndio hicho kilichonileta hapa.
Sasa hapo unaniacha kidogo. Yaani
Wewe Alvin ulikutana naye hujakutana
Alvin.
naye? Alikuja hajaja?
Lini? Sababu jana.
Jana. Jana nimemtuma Alvin kaja hapa na kuna maneno ukamwambia.
Ah, kweli ya alikuja. Nakumbuka alikuja.
Ndio.
Ya.
Nini? Ya alivyokuja umemjibu vipi?
Si unajua watoto alikuja hapa akaongea vitu. Yaani sikumbuki, si unajua mzee wangu. Sasa wewe utakumbuka kitu.
Kwa mimi ndo kwa mwenda azimu nilomtuma Alvin aje kwako hapa.
Yaani kumbe wewe ndio ulimtuma. Basi nilikuwa sijaelewa. Kwa sijaelewa kabisa. Maana kimekuja hapa kinaongea ongea kuhusu masuala ya hela. Sasa unajua tena watoto wadogo tena kuongelea mambo kama hayo nayo inakuwa sio kweli.
Haya, nimekuja sasa hiyo hela.
Yaani kwa hiyo ulimtuma Alvin ndo aje kuifuata ile issue. Sasa hapo unakuwa unakosea.
Alafu sio issue, nimemtuma Alvin aje kuchukua kodi yangu.
Sasa unamtumaje mtoto mzee wangu?
We mtoto wakati ndo anasimamia nyumba hii? Unasemaje mtoto?
Sasa ndo mtoto aje kushika hela hapa?
Nyumba hii kodi zote anachukua nani? Si anachukua Alvin? Mtu msumbufu ndo anakuja mwenyewe. Alvin ndo anachukua kodi nyumba zote za kwangu mimi. Yule ndo mtoto wa kiume, yule ndo anasimamia mirasi yangu.
Mimi sikatai, labda wewe mtoto wako.
Usiseme mtoto mdogo sasa, mtoto mdogo vipi unajua anashika shilingi ngapi yule? Yule ndo mhasibu wangu.
Yaani
Yule ndo benki naenda naye yeye, yule benki naenda naye, yani yule kwenye kudraw yeye, kwenye kuweka yeye.
Alvin.
Sasa wewe unamuona mwendazimu yule? Alafu unakaa unampa maneno ya kipumbavu pumbavu, hujui kama ana uwezo wa kukuandikia notes yule.
Mimi sikatai yule ndo mlisi wako, lakini sio haki kusema eti mtoto mdogo anakuja kunidai mimi kodi, mtoto mdogo
Nyumba ya nani? Yeye ndo mmiliki wa hii nyumba. Kwa hiyo hata anapokuja yule sasa, yule ukitaka ujue yule ubaya wake, yule ana uwezo wa kuja kuambia sasa, bwana Jay, hama
kile kitoto.
cha babako.
Wewe huwezi ukamtuma mtoto mzee aje kunidai mimi bwana. Yaani kitoto kile kweli, kitoto kile, si kitoto kile.
Sawa. Basi kwa sababu siwezi kumtuma mtoto aje kukudai wewe, basi nimekuja baba mtu kukudai, naomba hela yangu. Naomba nipe pesa yangu ya kodi.
Kama hivi sawa, ambao mtu mzima anakuja kabisa anajua kabisa hapa nikiongea naye tunaongea
Bwana mdogo, nipe pesa yangu ya kodi.
sawa, mimi nitakulipa, ila nilichokuwa na
Sio nita, nipe. Bwana tunashindwa kuelewana bwana Kiswahili, lakini unataka kukibadilisha maneno kiende. Unanivuruga bwana.
sio kama labda mimi nataka kuongea lugha nyingine, ni Kiswahili hichi hichi. Ndio maana hata hivyo nilichomjibu ule mtoto kwamba yani kamwambia kabisa wewe hatutaelewana kwa sababu ule ubongo wake si bado mdogo, afu anaongea na mtu mzima au vipi?
Ndio.
Jigo. Kwa kuna vitu naweza nikamwambia ashindwe kuchanganua afu mambo yasiende sawa.
Hem, niambie mimi nichanganue.
Yaani bora hata wewe mtu mzima mwenzangu umekuja, tunaweza tukaongea jambo ukalisikia ukalichanganua kiutu uzima ukafanyaje ukaelewa, kwa sababu si watu wazima wengi ni nini waelewa.
Ndio. Ndio nakusikiliza.
Ndo kama wewe mzee wangu, umeona? Yaani kibusara inabidi uje wewe kama hivi kibusara kabisa.
Nakusikiliza. Nakusikiliza.
Ndio ambapo hata ukisema ukija kwenye haya masuala ya kielimu, kiafya, kinini, yani mtoto mdogo hawezi akatumwa bia, mtoto mdogo hawezi akatumwa sigara. Yaani mtoto mdogo hawezi akapewa vitu vile ambavyo vinaweza vikatanua ubongo wake, vinakuwa vinamuaffect. Umenisoma hapo mzee wangu? Kwa hiyo ndio maana hata kama mtu anafuata sigara lazima aende mtu mzima. Mtu labda anataka kununua bia lazima aende mtu mzima, kwa sababu anaweza akakutana.
Nimekuelewa. Sasa hapa nimekuja mimi. Maana naona unanipigia ngonjera. Nimekuja mimi mwenyewe badala ya mtoto kutoelewana na wewe. Mimi nimekuja ili tuelewane, tuzungumze.
Sawa.
Tuone ili jambo linafikia vipi, kwa sababu inawezekana bwana wewe unataka utoe hela ya miaka 10, hela ya miaka 20, ambayo hizo hela zitakuwa hazibebeki mikononi. Nimekuja nibebe mwenyewe. Baba nikiwa kama Ahmed Ally hapa tutaelewana.
Basi sawa. Sawa, mimi nachoshukuru umenielewa mzee wangu, kwa sababu hujanielewa bado.
Mimi sijakuelewa kitu. Sijakuelewa chochote. Nimekuja nikusikilize kwa sababu umeshindwa kumpa hela mtoto, uta affect ubongo wake. Nimekuja mwenye ubongo ulioaffectika na hela.
Ndio maana nasemaje, yaani mtoto mdogo anaweza sasa akakwambia na
Hiyo hela ipo hamna?
sio kama sitaki kulipa au sio kama silipi,
Ipo hiyo hela?
ila main point ni bora sisi watu wazima
Hiyo hela ipo hakuna?
kwanza. Kwani mimi si mpangaji tu hapa au vipi?
Kijana. Ndio.
Na katika upangaji wangu sio kama labda ni msumbufu sana. Unasoma? Yaani tunaishi vizuri mimi na wewe. Miaka kenda, miaka rudi. Au vipi? Ndio maana nikasema yani kuna changamoto mtoto mdogo anaweza akapitia kwamba asikuelewe mtu mzima.
Umenielewa? Hatujaelewana. Mi hapa nimekuja kufuata nini?
Yaani mimi nakuelewa. Sikodi?
Ndio hiyo nimekuja nahitaji.
Sawa, yaani mimi wewe nakuelewa. Ndio maana nikasemaje, umeona kama hivi watu wazima tukiwa tumesimama. Yaani kuna jambo mimi naweza nikaliongea, wewe ukalichukua paka moyoni afu ukanielewa kiutu uzima. Kuliko ule mtoto ambaye ningemwambia asingenielewa kabisa. Umesoma? Yaani hata kama saa ni mlisi wa mali zako, lakini kuna vitu hawezi kupiga windo akili yake akavipata. Ushansoma. Vitu kama hivyo. Huo mzee wangu wewe mwenyewe unanijua mimi vizuri. Yaani unanijua so mkorofi, so mgomvi, yaani so mtu labda mzulumishi, so nani.
Kwa hapo hela yangu inakuwaje?
Hela ni sawa. Yaani ndio maana nakwambiaje? Mimi katika hiki kipindi chote, kwani nishai kufanya kitu chochote kibaya? Sijawahi.
Hapana.
Umeona? Sijawahi labda kukuvunjia heshima, sijawahi. Ndio maana hata mtoto mdogo unavyomwagiza hivyo vitu yeye anaweza asikumbuke. Umeona? Anaweza asifikirie kwamba mimi nilishafanya kwa baba yake.
Ndio.
Umeona?
Wewe hapa mimi nakudai miezi mingapi?
Hapa nilijitahidi mmoja kwa bado miwili.
Miezi miwili ndio nakudai. Unakuja watatu. Wewe hapa unayo ya miezi mingapi? Unayo ya mwezi mmoja, unayo yote ya miezi mitatu au unayo ya miezi miwili ninakudai?
Yaani kuna changamoto ndo maana nikasema umeona kama hivi, haya mambo angekuwa ananiuliza yule mtoto ulomtuma, asingenielewa au mimi nisingemuelewa. Umeona? Kwa sababu mimi si nimebakisha miezi miwili. Kwa hiyo kwenye ile miezi miwili si ndo unanidai. Tukiongeza na huu na kwa tatu, si ndio? Kwamba yule asingenielewa kwamba hata kuna changamoto yote ningemwambia kwamba mimi nilitoa mwezi mmoja, kwa hiyo kuna miezi miwili, kuna hili, kuna hili, kuna hili, yeye asingenielewa. Kwa sababu mtoto mdogo hawezi kuchanganua mambo yake. Ila we mtu mzima. Na mimi sio kama eti sijawahi kusema nisikulipe na kulipaga. Ila kuna kitu unaweza ukamwambia mtoto asikuelewe. Umeona?
Ndio. Kwa hiyo sasa hiyo hela, yani mimi hela naipata muda gani?
Kwa sasa hapa ndo nikaa nasemaje? Yaani tungevumiliana kidogo kwamba si nilitoa mwezi mmoja imebaki miwili. Kwa hapa naweza nikajibangaiza nikatoa mwezi mmoja.
Ndio hiyo sasa naisubiri.
Mwezi mmoja.
Lete hiyo.
Na hivyo wewe mtu mzima nimekwambia umenielewa. Ila yule mtoto asingenielewa kwamba nalipa tena mwezi mmoja. Umeona? Yaani asingenielewa, yani kuchanganua kabisa mambo, kupiga windo akili kwamba bwana huyu ana kitu au anataka kueleza kitu. Yaani asingejua kabisa. Ndio maana nikamwambia wewe nenda. Yaani asingenielewa kabisa.
Haya.
Yaani kumtuma mtoto.
Kwa hiyo hapo mimi bwana nilichofeli mimi au nilichokosea kumtuma mtoto.
Mtoto umekosea sana. Yaani hata kiserikali haitakiwi. Chini ya umri ya miaka 18 hatakiwi kubeba jukumu zito.
Haya basi mimi kesho mapema nitakuja mwenyewe.
Kesho.
Kesho mimi nitakuja mwenyewe. Kesho asubuhi nitakuja mwenyewe.
Ila si umenielewa hapo mzee wangu?
Kesho asubuhi nitakuja mwenyewe.
Haya.
Motherfucker. Motherfucker. Fucker.